Simulizi Club hawajaacha kukuletea kile kilicho bora, na hii ni Siku za Giza sehemu Ni hadithi mujarab iliyoandikwa na mwandishi nguli Bahati Mwamba, anayepatikana kwa nambari ya simu 0658 56 43 41.
Ya 9.
Simulizi Club namba yetu ni ile ile 0743 21 75 23. Tuendelee sehemu
ya 9.
Kwa hiyo uligusa maslahi yao moja kwa moja na hawakutaka uendelee kuwa madarakani kwa hofu ya kuendelea kuwapora mali zao haramu. Upo sahihi, Otemba Otaro alijibu huku akirejesha macho kwa Askofu Rugebandiza Manyovu. Nimekuwa mwongeaji zaidi kiasi nikasahau kama ni wewe uliyekuja kunitembelea. Askofu huyo akatabasamu. Ni kweli ninalo jambo mheshimiwa. Leo nimepokea ujumbe ambao ulinifanya nifike hapa haraka sana, askofu alisema. Ujumbe gani huo? Otemba alihoji huku umakini ukiwa wa hali ya juu sana. Ni kutoka huko Ukonga, nguo nyeupe inadondoka, askofu alijibu. Unasemaje? Kwa nini itokee Ukonga? Mbona inashangaza? Kwa nini iwe haraka namna hii? Maswali mfululizo yalimtoka rais mstaafu Otemba Otaro. Kuna mwanatimu mmoja anasubiri kifo siku mbili zijazo. Huyo ndiye aliyenifikisha ujumbe huo. Umekwisha onana naye? Hapana, sijaonana naye. Kesho nitaenda. Imekuwa haraka sana kutaka kuidondosha nguo nyeupe. Hapana, sitakubali awamu niliyoianza iishie gizani, Otemba Otaro alisema huku akitikisa kichwa chake kwa masikitiko. Alipotulia akainua kichwa chake tena. Naomba uhakikishe unajua mengi kutoka huko Ukonga. Baada ya hapo hakikisha unawasiliana na mimi kwa njia unayoijua. Kama itakuwa na taarifa sahihi, hakikisha unaamsha vijana wote ambao wamelala, hata wale waliokufa kabisa, kuhakikisha wanaamka. Nami nitafanya niwezalo ili nionane na rais, Otemba alisema. Nimekuelewa mheshimiwa. Mungu atuongoze kwenye njia ngumu tuipitayo. Mungu akupe nguvu ya uponyaji, Askofu Rugebandiza alisema huku akiinuka. Amin, Otemba alijibu na kupunga mkono. Kwa sheria alikuwa anamruhusu aondoke pale udini. Wakati Askofu Rugebandiza Manyovu akiagana na rais aliyestaafu kwa takwa la kikatiba, rais aliingia kwa mujibu wa katiba alikuwa ndani ya ofisi yake akiwa peke yake. Hiyo kwake ilikuwa ni kawaida na mara nyingi alihitaji kuwa peke yake ndani ya ofisi yake. Pale ofisini alikuwa anapitia faili nyingi zilizokuwa juu ya meza yake. Alihakikisha kila faili analipitia kwa umakini wa hali ya juu sana, na lile aliona linafaa kuandikwa maelekezo yake alifanya hivyo. Lile aliona linahitaji ujazo kutoka ofisi lilitoka nalo, alikuwa akifanya hivyo hivyo kwa kuandika kutoridhika na kile alichosoma, na baadhi ya faili kulitakiwa saini yake na alifanya hivyo. Saa 1:30 ya kuwa kwenye ofisi yake ilimtosha kumaliza kila kitu kilichokuwa mezani kwake. Siku ya leo imekuwa ndefu sana, aliwaza huku akirudishia mfuniko kwenye kalamu aliyokuwa akitumia. Akaiweka pembeni na kujiegemeza kwenye kiti. Akafikiria kidogo, kisha akainuka na moja kwa moja mkono wake wa kuume ukabonyeza kengele iliyokuwa kando ya kiti. Kisha akatulia na kutazama mlangoni. Dakika chache baadaye kuna mtu aliingia kwa kasi na umakini. Naomba watu wa masijala wafuate faili hizi na kuzirejesha kunakotakiwa kwa njia zinazotakiwa. Pia naomba unitie mwanausalama mkuu afike hapa ofisini kwangu muda huu, alisema na kumruhusu yule mlinzi wake aondoke kwenda kutekeleza alichoagizwa. Muda mfupi baadaye watumishi watatu wa masijala walikuwa ndani ya ile ofisi ya rais wakiwa chini ya usimamizi wa walinzi wawili ambao walikuwa karibu na rais. Wakati wote huo rais alikuwa ameangusha macho yake kwa mtumishi mmoja wa kike ambaye umri wake ulikuwa hauzidi miaka 28. Unaitwa nani?
Rais alimuuliza huku akitabasamu. Naitwa Veronica, mtumishi alijibu. Hebu sogea karibu yangu hapa nikwambie kitu, Rais alimwambia huku akiendelea kutabasamu. Watu wengine ndani ya ile ofisi walibaki wakitazamana kwa mshangao, kwa kuwa tangu awali walikuwa wakiona namna rais alivyokuwa akimtazama, lakini walishindwa kujua nia yake hadi pale Veronica alipokaribia kwa rais. Walinzi wakataka kuwahi kumpa nafasi kidogo ya kuwa karibu zaidi na rais, lakini walizuiliwa na rais mwenyewe. Unapenda kutumia mtandao gani wa kijamii? Alimuuliza. Twitter na Instagram, Mheshimiwa Rais, alijibu. Hebu niambie bila kupepesa, au nenda uambie mapokezi wakupe simu yako uniletee hapa, Rais alisema huku akitabasamu. Wakati huo huo, mlinzi mmoja aliwasiliana na watu wa mapokezi ambao hukusanya simu za watumishi wote wanaokuwa zamu ndani ya Ikulu. Huo ulikuwa ni utaratibu wa kila siku, na simu pekee zilizotakiwa kutumika ni zile zinazotumia mtandao maalum ambao ulipatikana Ikulu pekee, huku simu za nje zikiwekewa utaratibu maalum wa kunasa mawasiliano kabla ya kuunganishwa na zile za Ikulu. Kila mtumishi alitakiwa kutumia simu za mezani kwa matumizi ya kiofisi, au kama alitaka kuwasiliana nje ya Ikulu, simu yake ilirekodiwa. Simu binafsi haikutakiwa. Lakini Mheshimiwa Rais, simu binafsi si salama kwa mawasiliano, mlinzi mmoja alijaribu kumkumbusha rais. Usijali sana, ni dakika chache tu, kisha kila kitu kitabaki kama kilivyo, Rais alijibu huku akicheka, kuonesha lile lilikuwa jambo la kawaida. Dakika 10 baadaye, Veronica alikuwa anaingia na simu yake kwenye ofisi ya rais. Asante sana mwanangu, umeweka nywila au nifanye niwezavyo? Alimuuliza. Simu yangu haina nywila mheshimiwa, Veronica alijibu kwa unyenyekevu. Rais aliishia kucheka kisha akawaomba walinzi wake wasogee pembeni kidogo, ila wasitoke ofisini kwake. Veronica naye alitakiwa kubaki. Rais akaingia kwenye kuperuzi mitandao ya kijamii kupitia akaunti za Veronica. Alitumia dakika zaidi ya 30 akiwa kimya na simu ya Veronica. Baadaye kidogo mlinzi wake mmoja alimfuata na kumnong'oneza jambo. Subiri dakika moja kisha utamruhusu aingie, alimjibu huku akimwita Veronica kwa ishara. Asante sana na pole kwa usumbufu, alimwambia huku akikabidhi ile simu. Akaingiza mkono kwenye mfuko wake na kutoa noti ya shilingi 10,000. Hii utanunua vocha ya bando lako nililotumia, alimwambia huku akimkabidhi. Veronica alijibu kwa kushukuru, kisha akaondoka kwa kusindikizwa na mlinzi mmoja ambaye alienda kumruhusu mtu aliyekuwa akiingia nje ya mlango. Aliyeingia alikuwa ni mkurugenzi wa usalama wa taifa, Wandiba Dobe. Tunahitaji faragha kidogo, Rais aliwaambia wale walinzi waliokuwa naye ofisini. Agizo lake likatelekezwa bila kuhojiwa. Mkurugenzi alitoa heshima kama ilivyotakiwa, kisha akaruhusiwa kukaa. Siku za hivi karibuni naona sipati taarifa kutoka dawati la siasa. Kwa nini kuna ukimya upande huo? Rais aliuliza. Mheshimiwa Rais, tulianzisha utaratibu mpya ambao unamruhusu mkuu wa dawati la siasa kuleta taarifa yake kila mwisho wa wiki, Wandiba alijibu. Huo utaratibu ulioanzisha lini? Sijauanzisha, nimeukuta ukitumika na mtangulizi wangu. Nani alikwambia mtangulizi wako alikuwa na huo utaratibu? Kaimu mkurugenzi. Na wewe ukaamini? Haya, kwa nini hata hiyo mwisho wa wiki sijawahi kupata taarifa yake? Kwa nini hakutaka kufuatilia na kujua kitu gani kinamkwamisha kwenye upatikanaji wake wa taarifa? Nisamehe Mheshimiwa Rais. Usipokuwa makini utaongozwa wewe badala ya wewe kuwa kiongozi. Rais alimkaripia huku akimtazama kwa makini kabla hajamuuliza jambo lingine. Unajua athari za kutofuatilia siasa za nje ya serikali? Najua athari zake mheshimiwa. Haya, unaposhindwa kunipa ripoti unampa nani? Au unafanya kitu gani kuzuia propaganda?
Kuna hatua kadhaa huwa nachukua kwa kushirikiana na kiongozi wa dawati la siasa, kiongozi wa propaganda pamoja na kaimu wangu. Hatua gani? Kwa kuwa kuna wanasiasa ambao ni maarufu na wenye ushawishi, tulikubaliana tuanze kuwatisha, kuwafunga au kuwapoteza wale ambao watakuwa na ushawishi mkubwa. Tutaishia kuwafanya wakimbie nje ya nchi. Nani alitoa hilo wazo? Ni mkuu wa dawati la siasa ambaye ni mdogo kwako kimamlaka, akakushauri na wewe ukashaurika. Uliambia chama changu kimepoteza ushawishi? Uliambiwa chama changu kimepoteza ushawishi? Umeambiwa sina uwezo wa kushawishi raia wangu waniamini? Uliambiwa mimi ni muoga wa siasa? Wandiba Dobe akainamisha kichwa chake kwa aibu. Alishindwa kumtazama usoni kiongozi wake. Nimeona huko nje kiongozi mmoja wa chama cha utu amepotea. Ni nyinyi mnahusika? Ndiyo. Yupo hai au amekufa? Yupo hai. Kwa nini mlimkamata? Kwa nini sikupata taarifa? Tulimkamata kwa sababu ya maneno yake juu ya utawala wako, lakini hatukuwahi kujadili kuhusu kanuni yenu mpya. Yapo mnaweza kujiamulia wenyewe, lakini kwa siasa na uhai wa mtu ni lazima nijue kila kitu. Sitaki utawala wangu usimulike kama utawala wa giza na umwagaji damu. Sawa Mheshimiwa Rais, nisamehe. Nenda uendelee na majukumu yako, nitakuita wakati mwingine. Kuwa makini sana na wasaidizi wako, lakini kubwa zaidi inabidi usiwe unakumbushwa majukumu yako. Labda kama utakuwa hujui ukubwa wa wadhifa wako, Rais alimwambia.
Na tuweke kituo kwenye taharuki hii ya kusisimua. Kipi kitaendelea? Kipi kitajiri? Ni hapa hapa Simulizi Club. Ulikuwa nami muda wote, msimuliaji wako Hussein Omar Molito. Mpaka wakati mwingine, ciao.